Nikasema sasa kama watu watanihesabu ni mwehu, kama watafanyeje, basi nikavua nguo pale, nikaziacha hapo, nikaanza kutembea kama nilivyozaliwa kijijini kwangu, sio ugenini, kijijini kwangu ambapo hata mtoto hata nani ananifahamu. Nikaanza kutembea, lakini naomba nikwambie, pamoja na kutembea hakuna hata mmoja aliyewahi kufanyaje, aliwahi kuniona. Hakuniona japokuwa ni saa mchana kweupe, hakuna hata mmoja aliona. Muda mwingine naogopa, yani nikiona watu yani kama naogopa, alafu mimi nikiogopa naona wao kama kawaida wanaendelea na shughuli zangu, kwamba hapa kumbe hamna kitu. Nachukua ile kile nilichokikua. Kwa hiyo nikazunguka kwa hali ile nilikuwa nayo mpaka nikamaliza. Nikarudi pale, nikamwambia, nikavaa zile nguo, nikachukua simu tena nikampigia mzee, nimemaliza. Akaambia sawa, basi unaweza kwenda nyumbani. Kuanzia hapo nilikuwa ni moto wa kuotea mbali. Ni moto wa, sikuwa naogopa, sijui basi, yani nikikaa tu leo nifanye nini? Kuna askari mmoja yuko hapa Tabora ambaye yuko anafanya kazi railway. Kuna tukio moja nilifanya, naomba niseme hiki ili niende sehemu nyingine. Kuna tukio moja nilifanya, nilisema kama umesikiliza mwanzo, pale Kazura Mimba inapita treni. Sasa pale ilikuwa treni ya magusi, treni ya mizigo inaitwa goods train. Basi sasa nilikuwa na uwezo wa kufungua behewa hata kama treni iko na ile gusi inaenda, nafungua, nachukua mizigo, naiba mizigo, naiba mizigo, naiba mizigo. Sasa hiyo siku nikaenda, treni ile gusi imesimama. Nikakuta pako kimya. Nikaona hapa pako sawa. Nikaandaa mikokoteni, matoroli yale, nikaenda nikachukua mifuko kwenye gusi. Kuna sehemu zilikuwa zimechokonolewa, kuangalia namna, nikakuta kama na sukari, nikamwambia yes, hapa pako vizuri. Nikaenda nyumbani nikachukua mifuko, nikaandaa, nikaweka. Kumbe hiyo siku hiyo treni hiyo hilo gusi lina eskota kubwa sana. Yaani limebeba mizigo ambayo yani wana askari ambao ni eskota komesha. Baada ya hapo nikaenda ni usiku sasa huo. Nikaenda nikazunguka mpaka eneo la ile behewa, nikachana, nikaanza kupakua ile mizigo. Nimepakua ile mizigo, zile sukari zinamiminikia kwenye mizigo, kwenye ile mifuko ambayo niko nayo. Nimejaza mfuko wa kwanza, wa pili. Kumbe ile sukari inavyomiminika, wanasikia huko. Kumbe askari wakawa wanafuatilia, wanafuatilia, anafuatilia mpaka akafika sehemu. Sasa pale Kazura Mimba kuna libehewa ambalo lipo anakaa 6R, wale mafundi wa treni ambao walikuwa wanakaa.
Fundi wa treni ambao walikuwa nakaa. Sasa akaja akajibanza.
Sasa akaja akajibanza. Kwa hiyo ikawa kama mita 5 tu alipo na mimi nilipo.
Kwa hiyo ikawa kama mita 5 tu alipo na mimi nilipo. Alichokifanya, niliona ananipiga tochi pap,
Alichokifanya, niliona ananipiga tochi. Pap! Hapo nipiga tochi.
aliponipiga tochi
Nikabaki nimeganda namna hii, nimeshikilia ile mfuko, halafu nimeganda. Sukari sina jinsi ya kufanya, niachie au nisifanye. Mara tochi iko kwangu hapa. Nikamwambia bro, samani, naomba uzime tochi yako. Tutaelewana, tutaweka mazingira tu vizuri, wala usiwe na shaka. Amepiga tochi namna hiyo, hakuzima tochi. Maana alijua akizima tu na mimi nitafanyaje? Nitaondoka. Kumbe amepiga ile tochi, ile tochi linapowaka na mdomo wa bunduki yake ndio umeelekea pale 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 nilipo. Kwa hiyo wakati mimi natoa maelezo yote anisikilizi, alizungumza neno moja tu: nakushukuru kwa kuwa ulitaka kuniharibia kazi. Nakushukuru kwa kuwa ulitaka kuniharibia kazi, ila sasa nataka iwe fundisho. Sasa nikamwambia bro, kwani kuna nini? Kuna nini unataka kufanya? Umesema kwamba unataka iwe fundisho, kuna nini? Mimi nitakupa hela, naomba tuje tuongee. Sasa wakati mimi nipo katikati na najaribu kumpigisha pigisha story ili anipe chance nitoke eneo la behewa ili nielekee pale karibu na maunganisho behewa na behewa, niwahi labda kuruka upande wa pili. Nimeshaona na bunduki. Nikaona basi, kwa sababu sinajiamini, najua kwamba hakuna kitu kinachofanyaje kitakachofanya. Nikamwambia bana bro, kwani shida ni nini? Wewe unielewa hata ninachokisema, wewe ni mtu wa namna gani? Nikaanza kumfokea.
Mimi nilikuwa sijapigwa bunduki nikaanguka chini. Yani sio kuanguka chini kwa kutobolewa, kuanguka chini kwa uzito yani wa ile power ya nini ya bunduki. Sasa alichokifanya nikaachia ule mfuko pap. Nilivyoachia akajua sasa nataka kufanyaje, kuondoka. Alinipiga risasi ya kwanza kifuani, kwa sababu nilikuwa nimempa kifua moja kwa moja tu. Kwa hiyo alichagua yeye mwenyewe sehemu anapofanyaje, anapolipua. Alinipiga risasi ya kwanza, nikashuka chini. Kwanza ilinibamiza kwenye nini, kwenye ile behewa. Kwa hiyo nikashuka chini, akajua tayari nimefanyaje, ameshaua. Mimi nikasema hapo niko na waza hii inakuwaje? Basi hajawahi kutokea hivyo akilini. Nikajishika namna hii, naona niko salama, nikainuka. Wakati najiinua namna hii, akanipiga nyingine, nikarudi tena chini. Nilivyorudi chini, mimi nilikuwa na kidono, alafu nilikuwa na kinkuti. Kinkuti ni dawa ambayo inakupa uwezo wa nguvu sana. Yaani kama hata wewe ni mwembamba, mimi nilikuwa nikifanya ugomvi, yani kwa sababu nilikuwa nakunywa pombe, ndio maana muda mwingine watu nilikuwa na sehemu nikienda kunywa pombe na kunywa pombe muda mwingine ni mimi mwenyewe, kwa sababu walikuwa najua nikinywa pombe na watu nilikuwa nawapiga sana watu makofi. Ukiniona hivi niko hivi tu, lakini nilikuwa na nguvu za ziada, ndio hicho kinkuti sasa. Sasa wakati amenipiga ile ya pili, akawa kama sasa ndo amechemsha, nikainuka. Nilivyoinuka akanipiga, na huyo ndo aliniletea nani sana, karibia kituo cha polisi kizima kikamia nyumbani. Nitawaambia ilikuwaje. Hivyo nipige ile ya tatu, mwili wangu ukachemka. Mwili kwa sababu nilipiga risasi 4. Sasa alivyonipiga ile ya mguuni, nika nazidi kufanyaje, kumsogelea. Yeye mwenyewe tayari akawa shapata pressure, ni mtu gani apigwa risasi alafu anaendelea kuja. Nikafika nikaruka moja kwa moja mpaka kwenye nini, kwenye ile bunduki. Jamaa wa hapa Tabora, na saizi ni rafiki yangu sana. Nadhani kama anasikiliza Uhai saizi atakuwa anajua kabisa kwamba da, huyu Musa huyu alichonifanyia ni kitu kimoja kibaya sana, lakini kilikuwa ni kizuri kwa sababu nilimsamehe, alafu sikumuingiza hasara hata kumnyang'anya ile bunduki. Ilivyokuwa sasa ndio waga najiuliza, nasema kwa kweli waga ni hatari sana. Hata wengine wenye gusi wa madereva au nini au maeskota waga nafikia stage wanasema, Musa, kwa kweli wewe ni hatari ulivyokuwa mbele ni wakati huo. Sasa sikiliza ilivyokuwa. Baada ya kufanya yote hayo, nimemrukia, tumegombana, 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 nikamshinda pao. Nilikuwa na kisu kile ambacho nilikuwa natumia kuchania mifuko, nikakinyanyua, yuko chini, nikakunyanyua kile kisu. Mimi nilikuwa siwezi kunyanyua kisu alafu nikirudishe salama, lakini nashangaa huruma ilivyokuja kwa yule mzee. Nikabaki anapiga kelele, usiniue, usiniue. Alikuwa anapiga kelele aina mbili tu, usiniue kijana, nasomesha, usiniue na wajukuu, ndo kelele alizokuwa na, nihurumie, nihurumie. Nikapiga sana wewe, nikamwambia wewe unaongea na mtu aliyokufa, mimi hapa ushaniua, kwa nini unaanza kuongea na mtu aliyokufa? Sasa nikakisimika kile kisu pembeni yake, nikainuka, nikamwambia kwa sababu ile bunduki nimeshaitupa pembeni, nikamwambia sasa chagua mambo haya mawili, ama zako ama zangu, maana hapo unaongea na mtu aliyofanyaje, alokufa. Nikachukua ile bunduki nikaivaa. Hapo kama walikuwepo askari wengine mimi sielewi, kwa sababu baada ya kuzisikiza zile bunduki hakuna, palikuwa kimya, hakuna mtu ambaye alisogea maeneo yale. Aidha walikuwa wanajua labda ni jambazi anayeshuti askari, aidha yani, kwa hiyo hakupata chochote, ndio maana tulibaki sisi wenyewe. Nikamwambia sasa msamaha wangu uko hivi, kwanza habari za kukusamehe siwezi kusamehe, ila naomba nikuhurumie kwanza kitu kimoja. Saa hizi utafanya kile ninachokifanya. Kwa hiyo nilimwamrisha kunisaidia kupakua mzigo kutoka kwenye treni kwa lazima, tukajaza mpaka yale mamifuko nilikuwa nimejaza. Nikawapigia wale walikuwa wanabeba mizigo, bana njoni bana, kwamba mbona tumesikia bunduki. Nikamwambia ni mtu alikuwa anafanya fanya tu hapa. Ya basi tukaanza kupiga naye kazi. Nilivyowapigia wale watu simu wakaja, nikamwambia njoni. Akamwambia vipi?
Leo hadi jamaa anakusaidia. Nikamwambia anasaidia kwa sababu mambo yako safi. Tumeendelea naye, wakabeba ile mizigo yote wakaondoka. Nikamwambia sasa twende. Kuna barabara kutoka hapo Kazuramimba kwetu, kuna barabara inaelekea Nyanganga. Nikamwambia twende, pita mbele. Akamwambia bro, unaenda kuniua. Nikamwambia achana kunisemesha, wewe twende. Twende, ongoza njia, ukibisha na kusambua hapa. Akawa mpole. Tukaondoka naye. Tumeondoka naye mpaka sehemu moja karibu na sekondari ya Mazungwe pale Kazuramimba, kuna kidaraja pale. Mawazo yangu mimi nataka nimpoteze tu asijue wapi napoelekea. Kwa hiyo nikamwambia bwana, piga hatua 50 kwenda mbele. Ukipiga hatua 50 kwenda mbele na upige hatua 50 kurudi nyuma. Basi nilivyomwambia hivyo akaanza kupiga zile hatua 1 2 3. Sasa wakati anaanza kuondoka, mimi nikaivua ile bunduki yake nikaiweka kwenye kile kisimenti. Maana nilikuwa sina haja hata na hiyo bunduki, maana bunduki nilikuwa niko nayo. Wakati anapiga ile hatua kwenda vile 50, nikavua ile bunduki nikaweka pale. Kwa hiyo anaanza kuondoka na mimi naanza kuondoka. Kwa hiyo ameondoka akapiga zile hatua 50 kurudi 50, akafika pale akaikuta ile bunduki yake. Kwa hiyo akachukua ile bunduki akaondoka. Kwa hiyo alivyoondoka kurudi kule ofisini nani stesheni, kwanza kazi aliyoifanya ameamrishwa. Kwa hiyo akajitetea sasa kwamba jamani, nimepiga jambazi. Nimepiga jambazi, ameondoka yuko anavuja nini? Damu. Na yule jambazi mimi namfahamu. Tulikuwa napita hapa, akanitaja. Yule jambazi ni Musa. Mimi namfahamu kwa sababu nimemkuta hapa yuko, si unaona manani masalia sukari hapa. Na hapo hayupo. Sasa mimi usiku kwa usiku niliondoka na ule mzigo, nilipigia gari simu ikaja nikaondoka nao kwenda kuuza. Sasa kumbe nyuma yangu huku wakapiga simu Central Police. Bana, kuna jambazi amepigwa risasi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na ametokomea. Kwa hiyo watu wakajua watakapomuona mashambani au watakapo kama natibiwa kimagendo. Kwa hiyo watu wakajua kama natibiwa kimagendo. Mimi nimeenda siku ya kwanza, siku ya tatu, ya pili, ya tatu nikarudi Kazuramimba. Kumbe yani sura yote imeshajua kwamba Kazuramimba nikifika au kwa hiyo nafika tu, taarifa ishaenda mapema polisi. Nikalala usiku kama saa 7 hivi usiku. Maana mimi nilikuwa silali sana. Yaani nalala ule usingizi wa ngamungamu. Saa 6, saa 7 hivi nasikia mlango unagongwa. Kong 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 kong. Sehemu ambapo nilikuwa nakaa. Kong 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 kong. Kong kong kong. Kwangu akawa anashtua, unasikia kuna mtu nasikia nje sasa. Nikawa nasikia gari. Kumbe kuna gari. Nilivyosikia gari nikasema hapa kuna kitu. Sikufungua mlango. Kwa sababu kwenye nyumba tulikuwa tumepanga na wapangaji wengine. Wakanapiga piga hodi. Akaitika mpangaji. Alivyoitika akamwambia bana, akasikia sauti, bana ni mimi mwenyekiti wa kitongoji. Una shida gani? Bana tuna shida na wewe. Tuna shida na kuonana kidogo na wewe, njoo tukuulize. Basi alivyotoka tu akawekwa chini ya ulinzi. Tuelekeze chumba cha Musa. Hapo amezingira mlango huku na mlango huku. Tuelekeze chumba cha Musa. Wao wenyewe wanaogopa kuingia ndani kwa sababu wanajua humo ndani inawezekana na silaha. Kwa hiyo mazingira ya kuingia ndani waliingia kimachale sana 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 wale askari. Nilivyosikia tu kuna nani ya kuogote kuongea na tuna shida na Musa. Wife akasema tayari ni polisi. Nilikuwa na dawa ambayo ndo kale kana nini nilikuwa nako kale. Yaani nikichukua nikitupia mdomoni nikianza kuongea, hata kama niongee chochote kile lazima ukubali. Na ndio maana kuna vitu ambavyo nilikuwa navifanya, mtu akishafanya, ameshafanya, anajiuliza hivi hapa nimefanya kwa ajili gani? Maana mimi nilikuwa na uwezo wa namna, nitaongea tu mbele jinsi gani ambavyo ilivyokuwa. Basi wakafungua mlango akaingia yule Mateo nani yule jamaa alikuwa tumepanga naye, akawaonesha bana chumbani kwake ni hapa. Yote wanayoongea mimi nayaelewa, nayasikia, lakini nafanya kama nimelala. Kwa hiyo akafungua mlango wakaingia, wakanikuta nimelala. Wakapiga tochi zao zile. Amka amka.
Yaani ile amka, bunduki ziko hapa. Maana walikuja wako 7. Na wote 7 wana bunduki. Kiongozi wao ndio alikuwa na pisto. La. Sasa zile tochi mimi sioni, wamenipiga usoni, wananiambia niamke. Niambia sasa mimi niamke, nyie ni kina nani? Mimi nishajua ni askari. Nyie ni kina nani mnaniambia niamke? Akamwambia wewe amka. Alafu akapiga zile tochi juu. Umetuona? Nikaona sasa mmemfuata nini sasa? Basi wakaniambia vitu viwili. Chagua vitu viwili. Kufa au kupona. Ili upone tunaomba bunduki. Ili ufe kama uwe hauna nini? Hauna bunduki. Sasa kumbuka wameshapewa signal kwamba nilishapigwa nini? Risasi. Kwa hiyo kwa muda wameojia na wamekuja na siku 3. Kwa hiyo kama ni madonda bado na madonda mabichi sana. Kwa hiyo wamekuja kwa kujiridhisha kabisa kwamba huyu tumemkuta ni yeye. Sasa cha ajabu sasa nikaambiwa, kwa sababu nilikuwa nimelala nimevaa nguo. Nilivyoamka wakaambia haya, vua shati. Nikavua, nilikuwa nimevaa li fulana fulani hivi. Vua shati, nikavua shati. Wananigeuza sasa, kunigeuza kwa nyuma. Sasa nyie mbona mnanigeuza ni nini? Kuna vitu mnanipaka. Kumbe wanaangalia yale manini? Yale majeraha kama ninayo. Wakaambia vua suruali, maana si waliambiwa nimepigwa na miguuni. Vua suruali. Vua suruali, nikivua suruali, nikavua suruali, anaangalia ni nini mbona nikagua, mbona siwaelewi? Sasa baada ya hapo nimeshanuia kila kitu. Nilivyonunuia kila, nikamwambia jamani, mnayemtafuta labda sio Mussa mimi. Kama ni Mussa mimi nadhani ndio mimi. Hakumenikuta nimelala, hakuna chochote ambacho, kumbuka nazungumza hapo, nazungumza ni kama antena imeshasimama sasa. Kwa sababu tayari nina nini na ile dawa. Kwa hiyo ninachozungumza hakuna anayepindua. Kwa hiyo nilivyozungumza nimemaliza, kiongozi wao yule wa msafara akasema, jamani, kwani tumekuja kwa ajili ramani ya nani? Ya Mussa. Haya, tuliyomkuta huyu, kuna kitu tumechomkuta katika yote tulioambiwa? Hakuna. Okay. Akanifuata yule kiongozi. Bana, hizi ni kazi za kipolisi. Kwa hiyo biashara kama umeviona basi wewe tuvumilie, sisi tunafanyaje? Tunaondoka. Wakarudi wakaniacha. Mussa alikuwa ananitafuta ndio mimi mwenyewe, lakini wakaniacha wakafanyaje? Wakaondoka. Kwa hiyo nilikuwa na matukio mengi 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 sana ambayo nilikuwa nayafanya na ambayo yalikuwa yamekithiri. Kama haya ya utekaji yalikuwa yamekithiri sana sana mpaka kufikia hatua mimi natangazwa kwamba mtu atakayemkamata Mussa ni mtu ambaye atapewa zawadi kubwa sana sana. Lakini na matukio mengi ambayo nimefanya ujambazi. Kuna tukio moja ambalo tulilifanya pale Dar es Salaam. Tulifanya tukio moja kubwa sana Ubungo ambalo lilisaundi pale kubwa sana, ambalo na baadhi ya polisi kuna polisi ambayo alikuwa ni traffic ndio alisababisha yale mambo hadi kututemesha ule mzigo tuliokuwa nao. Kwa hiyo kwa watu ambao watakuwa na kumbukumbu watakuwa wanakumbuka kwamba nilifanya vitu gani. Lakini kuna matukio mengi ambayo tuliyafanya. Kuna tukio moja ambalo tulifanya pia pale Mpanda. Nilifanya pale Mpanda ambalo tulimteka mpaka dereva tulishindwa tutumie gari gani. Kuna dereva alikuwa anaendesha sana gari sana pale Mpanda, na alikuwa anatumika anaendesha hata magari ya serikali. Lakini tulimteka yeye ili kusudi tumtumie, tukamweka kwenye buti. Na kiongozi ambaye alikuwa tunatumika ni moja mtu maarufu sana pale Mpanda, tena ni ambayo uwezo alikuwa na uwezo na ni tajiri, anazungumzika tu kama ni tajiri, lakini mambo alikuwa tunayafanya yalikuwa ni mengi sana sana sana. Lakini naomba niseme na nitoe wito kwa watu wote wananisikiliza. Mimi naitwa Mussa Chessa. Watu wengine sana wanajiuliza huyu ni nani anazungumza. Mimi naitwa Mussa Chessa. Ni jambazi, nilikuwa hatari. Ni mchawi, nilikuwa balaa. Na mimi katika mambo yote niliyofanya, mimi ndo nilikuwa kati ya wale watu 8 kwa Tanzania. Niliwakutaga watu kwa 7 kwa Tanzania ambao nilipewa majukumu ya kuwa nasababisha ajali za barabarani kwa mikataba niliyokuwa nikipata, kwa sababu niliambiwa kila baada ya mwezi mmoja niwe nawatoa watu wawili. Sasa baada nitawatoaje? Ndio maana nikaunganishwa kwenye kitengo cha ajali. Usikae mbali.
Nitaongea na wewe, utasikiliza yaliyo mengi. Ilikuwaje nilivyokuwa natoa ujauzito wa kina mama, na haribu mimba kina mama, na wapa watu mimba, ilikuwa natumiaje? Lakini ilikuwaje nawafanya watu kupooza? Watu wanaparalyze, unaona mtu ameparalyze, hawezi kutembea, hawezi kufanya nini. Ni vitu ambavyo nilikuwa ni sekta nilizowekwa na nilikuwa nazifanya kwa umakini sana. Namshukuru Mungu. Huyu Mungu ni wa ajabu sana. Yale nilikuwa nayafanya, Mungu ni wa ajabu sana. Nilikuwa nawafanya watu kupooza. Lakini saa hizi wewe unanitazama, kama unanisikiliza, naomba nikwambie hii ni neema, japokuwa naendelea kusema, naomba nisikisahau hiki kwamba kama una ndugu yako unajua amepooza, tafadhali usikate tamaa na usimkatie tamaa, kwa sababu muda wa kurudi kuwa sawa sawa, kuwa sahihi umefika. Mtegemee Mungu na kwa kupitia mimi. Sasa nisikilize, ilikuwaje nikabreki nikawa kama nimesahau ujambazi? Wakati wote nafanya hayo matukio, wakati wote nafanya matukio yote hayo, mimi nilikuwa na kipaji cha kuimba. Nilikuwa ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Nilikuwa nafanya Bongo Flava. Sasa sikiliza, ili kuwafumbafumba watu wajue kama nimestop ujambazi, nikaanza kuwa nafanya muziki wa Bongo Flava. Nikaanza kurekodi rekodi hapa Kigoma. Nimerekodi rekodi sana, lakini kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kurekodi, wa kuimba, nikarudi tena kule kule kwa wale wazee, nikamwambia jamani mzee, nimekuja kwa sababu watu wananifuatilia fuatilia sana. Watu wananifuatilia fuatilia sana. Sasa nataka nivunge kidogo watu waone kama nimefanyaje, nimebadilika, nimeachana na hii kitu, ni kwamba nafanya muziki. Wakaambia sasa unachotaka ni nini? Nikamwambia jamani, mimi nachotaka nataka kupata mdhamini. Nataka kupata mdhamini wa aina yoyote. Sikiliza nikwambie wewe unanitazama. Kuna watu mnafanyiwa vitu, mnawafanyia watu kwa kuwa mnaongozwa, lakini hamkupaswa kuwafanyia watu. Kutokana na zile nguvu haujamshika Mungu sawa sawa. Mtu anakunuia, namtaka fulani, namtaka Joseph, namtaka Hashim, namtaka Maneno, namtaka Hamisa, namtaka nani. Kwa sababu hujamshika Mungu sawa sawa, lile jina lako, na hata mchawi hakurogi eti hadi amekuja nyumbani kwako. Kinachotumika ni jina tu. Jina ndo linatumika bana, namtaka fulani, huyu fulani, nifanye hiki, nifanye hiki, nifanye baada kila kitu. Na naomba nikwambie, kwa wachawi wote, uwe umeokoka uwe hujaokoka, majina yako wewe, hata kama sio umeokoka au haujaokoka, lakini kwa sababu ni mtu na unaitwa jina na fulani fulani fulani, majina wachawi wanayo. Wachawi hivi nachozungumza, hata mimi wachawi wanalo jina langu. Wewe unanisikiliza, wachawi wanalo jina lako. Kama ni shehe, wachawi wanalo jina lako. Kama ni mchungaji, kama ni askofu, wachawi wanalo jina lako. Neema iko hapa kwamba kila wanapofika kwenye jina lako, ile nguvu ya kimungu ilionayo ndio inasababisha jina lako lisifanyaje, lisitumike. Kwa sababu na mimi niliyatumia, tuliwatumia wengi kwenye majina, na mimi najua hapo mbele nitawaambia. Lakini naomba niseme kitu kimoja kwamba ilikuwaje, kama nilivyosema kwamba nikaanza kufanya muziki. Nikaenda pale wakaniambia nataka kupata mdhamini. Na mdhamini nitafanyaje? Niliambiwa nitafute mdhamini wa aina yoyote ninayemfahamu, hata namsikiza kwa majina tu, halafu nimpelekee. Nikatoka nikaenda Kigoma mjini, nikakuta kwenye nguzo za umeme, mimi jina la mdhamini wangu aliyenidhamini muziki alikuwa, nilipata jina lake kwenye nini? Kwenye nguzo za umeme. Pale zimepotungikwa ndo nikapata ile jina, nikaliandika ile jina, nikalipeleka kwa mganga. Nilivyolipeleka kwa yule mganga, likashughulikiwa lile jina, na yule mganga aliniambia niko na kushughulikia hii jina, ndani ya siku 4 utapata majibu. Kweli nikatoka kule nikaenda nyumbani, kazula mimba. Nilifika kazula mimba nikatulia. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya 4 nikasikia naitwa, bana, kuna mgeni anakuita, amekuja na gari yake. Nikaenda, nilivyomkuta, nikamwambia bana, wewe ndo Musa? Nikamwambia mimi ndo Musa. Tukasalimia, akamwambia bana, sina mambo mengi, mimi naitwa fulani. Naitwa, mdhamini wangu wa kwanza alikuwa anaitwa Asani Mkwalulo au Dunia.
Ni mmiliki wa shule fulani za pale Dar es Salaam, Episkizi zilikuwa zinaitwa, sasa hivi inaitwa Ambassador sasa hivi. Aliletwa, hanijui wala hamjui mtu, hajui mimi nakaa wapi. Aliletwa kwa nguvu ya dawa, aliitwa mwenyewe. Yaani kama vile simu na network na mitandao, kwamba unatafuta network mpaka wapi, mpaka akanipata. Alipofika akamwambia mimi sina mambo mengi, nachohitaji nataka kukupa nauli hii hapa, njoo Dar es Salaam. Nataka niwe unaimba wewe, si nimeambiwa unaimba? Sijui taarifa zangu azipata. Nikamwambia naam naimba. Akanipa, nakumbuka niachia 150,000. Utapanda treni au gari uje Dar es Salaam. Nakupa wiki moja umeshafika. Nilikaa wiki moja ilivyofika, nikafanyaje? Nikapanda zangu gari kuelekea Dar es Salaam. Niko nakwambia jinsi gani nilivyovunga. Yaani ninakoelekea ndiko kulikuwa na matukio makubwa sana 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 ambayo sijui hata nikwambieje ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu unayenitazama. Pengine umeshangaa kwenye matukio makubwa ya ujambazi nilikuwa nayafanya. Nimekuambia madogo madogo niliokuwa nafanya, baadhi ya matukio nilikuwa nafanya. Lakini Musa unayonisikiliza, nimefanya matukio mengi. Yaani kama nikumtumikia, acha nimtumikie Mungu wangu, nasema. Acha nimtumikie Mungu wangu na acha niseme kweli. Niacheni niseme kweli. Hiki ninachokisema nasema, hakuna mtu wa kuzuia ukweli. Yaani siwezi, kama anavyosema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwamba anafanya kazi tu na yupo kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya maslahi ya nchi ya Tanzania. Ndio maana anasema tumuombee na tuweze kuchapa kazi kama kawaida. Na mimi nasema wewe unanitazama, niombee, niombee ili hiki ninachokisema kiendelee kuwafikia watu. Sitoacha kusema ukweli. Sitoacha kusema ukweli kwa ajili ya maslahi ya nchi yangu na kwa ajili ya maslahi ya Watanzania wenzangu ambao wanakoseshwa amani na Watanzania walio wachache. Hao wanaitwa ni waganga Kenya, hao wanaitwa ni wachawi, wanaitwa ni majambazi. Sasa kwa sababu mimi nimetoka huko na nilikuwa nayafanya hayo kikamilifu. Mimi naposema ujambazi nimeufanya kikamilifu. Naposema uchawi nimeufanya kikamilifu. Sijaanza kuzungumzia uchawi, lakini nitakwambia uchawi niliufanyaje kikamilifu. Naposema ushirikina nimeufanya kikamilifu. Kwa hiyo unayeongea naye ni mtu ambaye kwa kweli ni special sana. Kama umekutana na mimi, umekutana na mtu ambaye ni special sana. Na naomba niseme, niendelee huko nitafika. Nianze kusema kwamba ilikuwaje sasa. Siku ilipofika kwenda Dar es Salaam, nikafika, nikapokelewa kwa mapokezi makubwa sana pale station. Nilikuta imeandaliwa gari zuri, baluni, nikapewa ile gari, nikapelekwa mpaka nilifikishiwa sehemu moja inaitwa Tabata Segerea. Ndo nilipofikishiwa. Nikakuta nimeandaliwa nyumba safi, nakaa peke yangu. Ni kijana mdogo, nimeanza kumaintain. Nikafika naulizwa, una nyimbo ngapi umeshaziandaa? Nikamwambia na nyimbo kama 6. Unataka ufanye mwenyewe? Nikamwambia hapana, nahitaji kufanya na wasanii wakubwa ambao nahitaji kufanya nao. Ndio maana nasema hiki kitu huyu unayezungumza naye ni special. Ni special kabisa. Sikiliza. Baada ya hapo nikamwambia nataka kufanya kazi. Akaniambia yule bosi, naomba orodha ya wasanii unataka kufanya nao. Nikamwambia mtu wa kwanza nataka kufanya na Diamond. Alikuwa Diamond ndo ametoa ile nyimbo ya kama nenda kamwambie ile. Ndo alikuwa ametoa. Nikamwambia sasa nataka nifanye na Diamond. Akamwambia wengine, nikamwambia nataka nifanye na Darasa, nataka nifanye na AY, nataka nifanye na Chege, nataka nifanye na Kesha, halafu nataka nifanye na yule mwana FA. Akamwambia basi hao mbona hao wote mimi utafanya nao kazi? Nikamwambia basi safi. La msingi tuingie studio. Nikatafutiwa studio safi. Nikaenda studio iko pale Sinza, inaitwa AM Records. Ndo nilienda kufanya nyimbo yangu ya kwanza, nilifanya na Diamond. Nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Asante. Yani nilizungumzia habari za kutoka Kigoma, ni kama nilikuwa namshukuru yule mdhamini, inaitwa Asante. Nilifanya na Diamond Platnumz. Lakini nyimbo ya pili nilifanya na Chege, inaitwa Mtoto Mzuri. Nimefanya nyimbo nyingi sana na AY, nimefanya wote hao niliokutajia, nimefanya nao sana. Nyimbo yangu ikawa ina hit, inafanya vizuri. Producer yule Maneke akaniambia, hii nyimbo mbona imekaa vizuri sana, una mpango gani wa kuna? Nikamwambia bana, kwa imani, kwa jinsi ambavyo ilivyo, nikasema hii nyimbo lazima ifike mbali sana.
Akaniambia naam, na kwa jinsi ninavyokuona na mdhamini wako uliopo ni lazima. Kumbuka hapo nilikuja na azima ambayo hakuna siku hata moja ndo nilipewa na yule mzee, wakati nimepata ndo ile iliyomfanya yule jamaa yule mdhamini anifuate. Hakuna hata siku moja ambayo hakuwahi kuiruka hata siku moja. Akitoka nyumbani anakuja nyumbani lazima iruke. Kwa nini anairuka? Niliweka pale njia panda. Pote kuna watu mnaruka mambo mengi sana na mnaruka vitu ambavyo ndio maana nasema mimi kuokoka, wachawi wana kilio, waganga kienyeji wana kilio, majambazi wana, kwa sababu zile siri ambazo ni za siri zao tegemezi mimi naziweka wazi, kwa sababu ukinitazama ni kijana, ni kijana, lakini naomba niseme ni kijana ambayo kwenye sekta za kichawi nilikuwa ni mzee. Mimi nilikuwa napigiwa saluti na wachawi, nilikuwa napigiwa saluti na majambazi, nilikuwa napigiwa saluti yani na kila aina ya wale ambao nilikuwa nawaongoza. Sikiliza, ile azima, ile ilizi ilikuwa ni lazima yule bosi wangu kila anapotoka nyumbani aivuke. Maana yake nilikuwa nishaichimbia pale njia panda. Asubuhi niitoe, usiku niiweke kwa ajili afanyeje, atakuwa ishapita asubuhi. Kwa hiyo ile anapopita asubuhi tu nikishamuona tu gorofani ameshafika, mimi nakimbia naenda naitoa ile azima kila siku. Sikiliza, nikafanya zile nyimbo zangu, nikampigia yule mzee. Nilivyompigia yule mzee akaniambia, sasa bwana, kazi imefika. Na kwa sababu kazi imefika, unachotakiwa ukifanya, unatakiwa urudi uje tuzisafishe sasa hizo nini, hizo nyimbo. Nikamwambia sawa, lakini kabla hujarudi kamilisha kwanza mambo yako yote unayoyafanya. Kumbuka nilipewa marufuku nisije nikakaa bila kuipeleka ile azima, na siku nitakapoacha kuipeleka ile azima itakuwa ni balaa sana itakanitokea. Bwana we, hiyo siku nimetoka siku moja nimeenda kuna baa moja iko Tabata inaitwa Da West. Nimeenda Da West pale tukapiga mambo, tumepiga mambo sana, piga mambo sana. Nikawa nimelewa, niko chakali. Jamaa zangu ambao tulikuwa tuko nao wameshaniona kama ni star, maana ninatembelea gari, nafanya nini. Kwa hiyo alafu nadhaminiwa na mtu mkubwa ana jina Dar es Salaam. Kwa watu wakishaniona mimi nishakuwa star tu kwa jinsi ambavyo naelekea. Kwa hiyo nikaanza kuwa na wapambe. Kwa hiyo nilivyolewa nikasahau ile azima kuipeleka wapi pale. Nimeondoka nikaenda nikalala. Asubuhi akaja nani ofisini kwake, hakuvuka ule mzigo. Alipofika pale, kila asubuhi mimi nilikuwa hakuna siku naweza kwenda kumsalimia, akafoka. Lakini ile siku amefika asubuhi, natoka napanda gorofani kwake, napiga hodi, anauliza nani? Ana sauti ya chini, nani? Nikasema Musa. Ah, toka hapa, toka hapa, umeniingiza sala sana, unaniingiza sala sana. Mimi nako na kumanage sioni mafanikio sijui nini. Nikasema kuna nini hapa? Ni nini? Ni mistake gani ambayo nimefanya? Kurudi nyumbani pale pale nilipokuwa nimeweka azima, nikakuma tayari. Nikampigia yule mzee, mzee, kuna kosa nimelifanya leo, nimesahau kuweka ule mzigo. Akamwambia umesahau wewe, hapo hamna amani tena, hamna amani tena, tena utazalilika sana sana sana, fanya haraka uje kwanza. Nikamwambia sasa hapa, kwa sababu pale chumbani kwangu nilikuwa nimenunuliwa system zote za kufanyia mazoezi, nafanya mazoezi, nafanya vocal, nafanya nini, masound yote yalikuwa, kwa sababu yule mzee alikuwa anaenda sana China, kwa hiyo niletea ile mizigo. Nikasema hapa la msingi hii ndio nauli, maana siwezi kuomba kwenda kumuomba nauli, taanzia wapi? Nitamuombaje nauli? Nikaenda nikatafuta wateja, nikaja nikayauza yote yale, nikapakia kwenye gari, nikaja nikapata nauli, nikaondoka nikaja hadi huku Kigoma. Nilipofika Kigoma nikaenda kwa yule mzee, nikamuelezea, akamwambia da, sasa umeshafanya mistake kubwa sana, ila nitakusaidia. Naomba nikwambie hiki ndicho kilichonifanya niumie sana sana sana. Nikaenda kwake, akaniambia okay, haina shida, nenda siku ya kwanza, siku ya pili urudi. Nikatoka siku ya kwanza, nikarudi nyumbani, siku ya pili nikaenda. Akaambia sasa, ili nyimbo zako zikae vizuri, zikae vizuri na wewe urudi kukaa kwenye chati kama mwanzo, na hatimaye jina lako lirudi kuwa sawa, Unatakiwa utembelee kwenye damu yako. Nikajiuliza, mzee, nitatembeaje kwenye damu yangu? Nitawezaje kutembea kwenye damu yangu? Akaambia lazima. Hujaelewa kutembea kwenye damu yako? Nikamwambia sijaelewa. Nenda nyumbani halafu utarudi. Utakuta nimeshakwambia. Nimeshakuandalia nini maana ya kutembea. Nikaenda nyumbani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikarudi. Mzee, nimerudi. Akatukaongea sana, akaniambia uko serious na mambo ambayo unataka kuyafanya? Nikamwambia mzee, mimi nimesharidhika kila kitu, niko tayari kukifanya. Akasema sawa. Akamwambia sasa unatakiwa kuitoa damu yako. Unatakiwa utoe damu yako ndio iwe sehemu ya wewe. Nikamwambia nitoe damu yangu nifanyeje? Akamwambia una watoto wangapi? Wakati huo nilikuwa bado na watoto wawili, mmoja na kama miaka 2, alafu mmoja ambaye ndio mkubwa alikuwa na miaka kama mmoja alikuwa kama na miaka 4, alafu mkubwa na miaka kama 8, kama 7 ndio mkubwa huyo. Akamwambia sasa unatakiwa mtoe mtoto wako wa kwanza. Nikamwambia mzee, ni utoe mtoto wangu wa kwanza nimtoeje, nimuue au? Akasema ya, ndio hivyo. Unapoambiwa kutoa mtoto ndio maana yake ni hivyo. Nyota yako itasimama. Nikamwambia mzee hapo ni ngumu sana. Akamwambia basi kama ni hivyo basi imekuwa kama mbio za sakafu ambazo zinaishia ukingoni pale ukutani, kwa msaada, kwa jinsi ambavyo umeshafikia na kila kitu. Ni hivyo, hakuna msaada mwingine. Na kama uko serious lazima ufikie hapo. Nilifikiria sana. Nikafikiria sana. Nilitoa jibu tu pale pale. Nikamwambia mzee, mimi niko tayari. Kwani ni nini? Nikajipa moyo kama ni kuzaa, na hicho kitu ilikuwa siri. Hata mke wangu haelewi, siri yangu mwenyewe na yule mganga. Nikamwambia mzee, haina shida. Mimi niko tayari. Akatengeneza, akanipa dawa, akamaliza kila kitu, akamwambia nenda. Kachukue nguo yako, nguo ya yule mtoto wako, changanya na hii nini, na hii dawa. Alafu utaona kitakachoendelea. Mtoto wangu wa kwanza ni, yani mimi of course watoto wangu nilikuwa nawapenda sana, wote nilikuwa nawapenda sana. Nikaja nikimwangalia mtoto mkubwa, inakuwaje, nifanyeje? Niliumia sana. Huwaga sipendi kuzungumza hivi vitu, lakini naumiaga sana sana sana. Yani lakini nilijitia moyo tu. Nilijitia moyo sana sana sana. Na nilifikiria mbali sana, lakini nilitoka nikafika hadi nyumbani na ile dawa. Nilifika na ile dawa nikajiuliza, nikaa nayo kama siku mbili. Siku ya kwanza natafakari, nikaona hapana, huyu mtoto niachane naye, ngoja nifanye mtoto huyu wa pili. Kwani kuua sikuua tu bwana, kafala si kafala tu, nikitoa kafala si mradi ni damu yangu. Nikatulia siku ya kwanza, siku ya pili nikaandaa ile dawa. Nikaa nishaiandaa ile dawa, lakini maamuzi ya kutoa kile kitu ambacho nilielekezwa nifanye nakosa. Nichukue huyu wa kwanza au nichukue huyu wa pili? Nimekaa siku ya tatu nikaona nichukue nguo ya mtoto wangu wa kwanza. Nikachukua ile nguo nikaenda nikaiweka pale. Siku ya kwanza, siku ya pili. Mtoto wangu akafariki. Mtoto wangu nikawa nimemtoa mwenyewe. Nikawa nimemtoa, nikajua nimefanikiwa kila kitu.
Nikajua nimefanikiwa kila kitu. Nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, nikaenda kwa yule mganga tena.